Amemvisha pete nyoka mwenyewe hajielewi. Chakula kishapikwa kimeoza, kikishaliwa kimeenda msalani.
Nilikuwa thirsty wa. Hata kununulia.
All right, welcome to the platform, to the Rant, the weekly show. I'm Mzima Wells, mzee mzima wa kaya, na mwenzangu mahali hapa
Mwalimu Musita, and this is The Rant.
This is Unajua, like kazi yao MCA ni kukam kwa mtaa, ongea na watu, unauliza what do you want, mnataka nini hapa, issue ni nini nini huku?
Issue. Yes. Yes. Mko na mahitaji gani? What issues do you have? Mbona hatuna ma forum? We need to have forums with you guys.
Forums,
Kaa chini, cheki kama kuna a government official mwenye anafaa akuwe immediate. Mtu akifikiria government official inafaa ikuwe MP wake, MCA wake.
MP, MCA,
Because those people sijui mbona tunapigania huko ati sijui Uhuru ndio president ama nani. Like if the constitution were to work, whoever is the president should be completely useless to me.
kabisa kabisa.
Mimi nafaa huyo constituency yangu hapo at the lowest grassroots. Alafu the worst ni governors. Mtu alienda achora boundaries 40 ngapi? 47.
47.
Like think of the United States. Kenya inaingia kwa United States in terms of land area na population countless times, like 10 times, 4 times.
Na kuna how many?
Hao wako na 50 states, si tuko na 40, wako na 50 governors, si tuko na 47.
How many ni? 50 governors. Si tuko na 47.
Smaller population, smaller area, smaller income, smaller taxable population. Like, it makes sense.
Imagine the number of counties is more than the number of tribes.
Yes, we have more counties than we have tribes in Kenya. Like, it makes sense.
Hey.
Genuinely, hata mkisema ati ilikuwa sababu ya matribal issues ama nini.
Ati matribe, hapana.
Z. So the result ni we have 40 somewhat people completely. Okay, sitaki kusema completely. I'm sorry. I respect you guys. Niko na a lot of respect for what you're doing. Lakini ndo point yangu, your offices are redundant.
Null and void, redundant.
I am sorry. I respect you guys. You're talented. Like my governor, I have much respect for Mr. Oparanya. He has done amazing work in Kakamega.
Ehe.
His work is irrelevant. I am sorry. Let's just say the truth. Kenya, na, I agree. Like for sure, Ndiema, I agree ugatuzi ni important.
Yep. Yeah, true.
Right?
True.
Hata mimi kwa ofisi yangu ndogo na understand importance ya delegation.
Devolution and nini, kudelegate roles.
Kudelegate roles, right? Success ya my work imeenda imeboom since I got some other people on board. Like delegation is not the issue, but how many people? Imagine mimi hapa na kazi yangu nikuwe na watu 100 hapo wananisaidia.
100 hapa. Hapa.
Hakuna. Hiyo ni useless. Ni pointless.
Then now you imagine now, okay, this thing BBI, sasa it wants to add more positions.
Can you imagine? And then mbona opposition leader alipwe mshahara?
Hey, why?
Like, why should that position even exist? Atu kazi yake ni kukataa.
Kuoppose.
Like, it makes sense.
We are paying you to oppose.
Is it a high school debate? Eh? Ndio kuna mtu ati huyu ndio chief opposition.
Motion.
Like, it makes sense. And then here's the point. Cheki. I agree we need counties. Kenya vile ilikuwa na 8 provinces ilikuwa poa.
Yep.
But we agree provinces kama Rift Valley na Eastern zilikuwa huge.
Ikatwe. Ikatwe.
Zikatwe mara mbili ama tatu. Maximum of 10 to 15 governors. Itatuserve poa sana. Alafu salary regulation, distribution of roles, au ma sub-county. Like we have sub-county administrators whose job should be essentially DC. Lakini territory yake ni ndogo kushinda ya zile wale madio wa kitambo.
Hey.
Like, I make sense. Ni kujaza tu ma positions hapo na titles.
Hey, we have the best country in this world, but
Like, wow. Wow. Like that's all I can say.
hebu tupige hesabu. Like in a county, we have the governor, we have the senator.
Kwanza tuanzie chini. Ona, tuanzie chini. Acha nikwambie watu wote wenye wanakuwakia.
Tuanzie chini huko.
Unaishi, let's say auishi Nairobi, unaishi huko kwa village.
Village, village.
So you have a village administrator mwenye anajibu location administrator, then kuna sub county administrator, si ndio? Kuna governor, eh?
Governor.
Na kwa hiyo time kwa sub county administrator kuna MCA, so hapo hivyo kuna governor, tushafika 5, kuna senator, si ndio?
Kuna MCA. Senator.
Kuna President, si ndio?
Women rep.
Women rep, Youth rep na persons with disability.
Women rep. Youth rep. Wako hapo.
Hao ni watu 10 tayari. Haya, bado kuna ule wa elders council, si ndio?
Yeah, wako.
Kuna elders committee. Nimeisha mividole za kuhesabu. Na bado naendelea.
Times 47.
Hatujahesabu MP. We have not counted our MPs.
MP bado. MP bado.
So hatujamaliza kuhesabu, right?
MPs
So mimi Cyril Musita niko na over 13 people, 15 people represent. Hey, kwani mimi ni mkubwa aje?
in one county.
Alafu here's the worst part. None of them niko na personal contact naye. None.
They always appear closer to the election.
Not even one. Na mimi ndo nawalipa.
Hapo ndo wanakam.
Au maadministrator huwa tunaona wakati watu wameanza kuchinjana na kufanya makesi, au wamekuwa zima moto. Tuko na firefighters na tena tuko na wao wa kuzima moto. Right? Like there is no policy.
Eh?
Au watu hawajui tunataka nini. Like no one goes to the grassroots to actually find out what are the needs in this area.
Engage with people.
Engaging with people, nothing. Unajua hizo positions zingekuwa hivyo zote. And then nasikia in Nairobi County, every 2 weeks women rep huwa na meet na women leaders wa Nairobi in a public forum kukaa waseme mahitaji zao, aende kuzirepresent in Senate. Ningesema amen.
Hallelujah.
Mimi unajua youth rep wa Nairobi anaitwa nani?
Mimi simjui.
Hata ulikuwa unajua uko na youth rep?
Hata I don't know.
Uko na youth rep. Let me tell you, I am informing you, right?
Hey.
Like why? Ati parliament ya nini inaitwaje? Parliament ya Kenya iko na how many people?
Sijui hata ni wangapi.
410.
Ni wengi sana. They are just too many.
410 people. Parliament ya UK iko na watu wangapi? Go and Google, ni 300 and something. The nation is larger. They have a greater population, a greater economy. Alafu is the other thing. Kenyan politicians are the best paid in the world.
Best. Best, by the way. Nilikuwa naangalia juzi.
Best.
Acha niwasomee hizo vitu, by the way.
Kenyan politicians, our parliamentarians are the best paid in the world.
Msifikiri kwamba hatuzui ubishi.
Now here's the point. Hao ma MP hata kuna ma MP wengine hata mimi sijui sauti zao, unaonanga tu kwa TV.
Hey, hey.
Kuna wengine hata huwa wa campaign, by the way. Unajua kuna wenye huwa wana run unopposed. Kuna mzee like Khalwale, Benjamin Khalwale is one of the noisiest ones, so at least anaongea.
Yep. Yeah.
Mzee, the first time aliwahi lose tangu aanze kuwa politician ni vile alivie for governor. Before that alikuwa amekuwa MP wa Ikolomani, like unopposed.
Unopposed. For many.
No, alikuwa opposed ni vile unajua ni kama sahii mimi ni vie for president against Raila.
Yeah.
Unajua Raila ako unopposed, si ndio?
Yeah, unopposed. Yeah.
Because nani anajua Cyril Musita? Ni maviewers wa Zimax Media na Firehearts peke yao, na hawajafika 1000. Simfike 1000. Anyway, tuna rant hapa tukilalamika because we want transformation.
We have the best country.
And
Makofi.
by the we are not saying we don't like our country. We're just saying we can make it better.
We have the best country.
That's all we are saying. Na mimi here, this is my free 2 cents. Munikasirikie kama mnajisikia BBI is pathetically terrible. Nilisoma hiyo kitu ni ujinga. And then the worst part ni kusema sasa ma ministers lazima wakuwe members of parliament. Do you know what that means? We are losing professionals. Angalia, msee kama Matiang'i hangewahi kuwa minister. Niambie ofisi yenye Matiang'i amehold na ikakuwa useless. Huyu mzee ndio alileta digital migration.
Yep.
Yeye ndio alistandardize education Kenya, right? Yeye ndio amefanya, hey, kwa interior amefanya kazi mob.
Sana.
Ay, a lot. There were some areas in Kenya they were unlivable. This guy has done amazing work. Hii time ya COVID.
Matiang'i.
Ah, msee, I'm so impressed na vile ana work. Na job yake ni ngumu.
Bado anafanya kazi kama nani ule the late nani Magufuli.
Magufuli, except Magufuli alihitaji kupatiwa. Okay, I am sorry. Do not talk ill of the dead, especially when they are presidents. Unaweza kuwa struck by lightning. Trrrs. We, editor, hapo uweke nini?
Hapo ika tut tut eh?
Ile nini ya kusongwa na radi. Sindio? Don't talk ill of the dead.
Wait, I'm looking for this nini, nataka nisomee hizi masala za nini?
But
Our government, whatever.
these guys are paid like princes, bwana.
They are paid. Hey, hey.
They should. Those
Kenya. They are paid massively.
I think in Kenya, and like in the entire world, eh?
Ah, they are the best. Mimi sijui the best.
Ndio hii hapa. President wa Kenya alipo 1.75 M.
Hiyo ni minus allowances na ni after taxation.
Yep. Deputy ni 1.48.
Minus allowances after taxation.
Speaker ni 1.4 M.
Minus allowances after taxation.
Chief Justice 1.38.
Minus allowances after taxation.
Speaker wa Senate 1.375.
Ndio hizo.
1.375 of the Senate.
Unaniambia speaker wa National Assembly analipwa more than wa Senate.
Hey, 1.4.
Nice. Okay. Eh?
County Governor 1.11.
Hey, sure.
Chief of Defense Forces 1.12.
Ush.
Deputy Speaker of the Senate 1.1.
Anafanya kazi gani huyo sasa?
Eh?
Huyu deputy speaker anafanya nini?
Yeah, ana assist.
Yeye ni deputy speaker.
Yeye ni assist. Ukienda kufunga bao unampatia funga assist.
Yeye ndio wa kufunga. Yeye una get.
Yeye ndio ana.
Yeye ni deputy speaker. He deputizes the speaker.
And many others, and many others.
Hii kitu, hii list, what we'll do? Tutaweka hii list scroll hapa muone how much these people are paid.
Hapa.
Mnaona?
These are your taxes.
Mnaona?
And they want to add more in BBI.
Yeah.
Remember, they want to add more.
Don't add more people.
Yeah.
Like, do you know, majority ya budget ya Kenya ni kulipa watu mishahara. Like, it's so funny.
Na mko na madeni huko nje.
Like I look at an organization like this, penye na work, siwezi sema the numbers, but ukiona the amount dedicated to salaries compared to the ones dedicated to savings na advancement, hawezi compare, right?
You cannot.
And that's the correct way. Like, even though inafaa ikue. But when you're spending money kulipa watu, inamaanisha you're not spending money for them to work.
On paying. Hey!
Sijui kama make sense.
You're making sense.
Ndio unaona hapo hivyo, haki, Mr. President tunakuomba, najua probably hauta watch hii video, lakini just in case you watch, go and see your offices.
Eyes watch. Ukiwatch tu.
Unaona vile offices za chief huwa zimeandikwa Office of the President.
Of the president.
Go and see your offices, hazina floor. Hazina floor. Na ni za mbao na
Haina wall. Round bana.
your offices are ugly.
Hey.
Ni ugly.
Very ugly.
Na the person inside there ako paid enough ku renovate your place, lakini akosa na mafiles zetu no wonder ziko na makosa hizi our documents zinawekwa tu hapo, alafu msee mwenye anachemsha chai ya ofisi anachemshia hapo chini, yani moto ikiwaka, alafu hiyo place ni kama oven, moto ikiwaka ukiwa uko ndani utaiva medium rare.
Hey. We. Iko tu hivi. Hey. Hey. Hey.
Like, tuseme tu kweli, visit your offices na imeandikwa office.
Office of the president. Of the president.
Sasa unajua hii is the problem. Tourists tayari wakikuja Kenya wako na assumption wamekuja third world, si ndio? Alafu sasa anatembea kwa ka estate fulani, anaona office of the president, kwa akili yake anashangaa, hey, this is their White House. Oh, I should increase my donation if this is where the president works.
Nanda tapema ni za China.
Eh?
China hizo hizo madeni.
No wonder China wanaangalia huko wanasema aki, acha tuwasaidie.
Hey, office ya president.
Ati hii ndio ofisi ya president.
Hey.
Like genuinely speaking, we need to standard. Unajua Kenya is one of the wealthiest countries.
True.
And then wealth ya Kenya. Kenya haina diamonds, haina gold, mafuta yenye iko Kenya ni kidogo.
Umetoa jasho.
Eh? Ikolomani iliisha, wazungu walituibia zote. Queen Elizabeth ambia waanze kuturudishia pesa zetu.
Ikolomani. Ati Ikolomani ilikuwa gold mine.
Ikolomani literally means the gold mine.
Gold mine.
Like hiyo ni Ikolomani ni Mluya anajaribu kusema gold mine.
Gold mine.
Eh? So like Kenya is a really wealthy nation. Let me tell you why. The Kenyan mind, oh, it's just a marvel to behold. Oh, the things that Kenyans do.
Amen. Amen.
Nilikwambia vile watu, eh? Ati pale Twitter. Like the truth ni the Kenyan mind more precious than diamonds.
Ah, Twitter. Ukiingia pale.
Watu somehow, watu walikaa chini wakaagree. Wakaagree sababu ya convenience, sijui ni speed ama ni nini. Somehow watu 20 wanatosha ndani ya Probox.
Probox, I can see it
Not modified.
not an oversized Probox.
Ni ile moja tu.
Normal Probox. Hata ukipimp iko ni kama Prado, bado ni Probox.
No, normal chairs.
Ile ile tu.
Normal chairs.
Lakini ndani 20.
Watu 20.
20 people in a Probox.
Na utafikiria by the time umefika destination watu wamekusuffocate, watu wako na muscle pull. Hapana.
Watu wamesurvive.
Wanashuka wa gari wakiwa sawa. Kwanza somehow wako cleaner than vile waliingia ndani.
They are happier.
Eh?
The Kenyan mind is a marvel to behold. Let me tell you.
Probox.
Siku ingine nimepitwa hapa na lori imejazwa mbuzi hadi juu.
Imekaa tu hivi. Imekaa tu vichwa ya mbuzi imetoka tu hivi.
Wamejaza mbuzi kwa lori.
Imetoka.
And then hii picha lazima tuwaoneshe.
Hiyo tutaweka hapa.
Hawa wazee.
Tutaweka hiyo picha hapa.
Mtu alikaa tu chini akagundua niko na ng'ombe inahitaji kwenda huko, niko na pikipiki. 1 plus 1. Akashika ng'ombe akafunga kwa pikipiki.
Na ni ng'ombe, si ati ng'ombe ime Si ng'ombe.
It's a big cow. Sijui alibeba, si ng'ombe mtu, ni ng'ombe kweli.
Si ati ng'ombe mtu akili ng'ombe.
Sijui alibeba aje, sijui aliifunga aje, sijui alibalance aje.
Na tujui ng'ombe alikubali aje ku
How? Like the whole thing is just a miracle in itself. Yani the Kenyan mind. Mkenya alitumia engine ya Vitz na ikafly.
ndege. Aliuda ndege.
Na ikafly.
Ndege.
That's the biggest issue. Ilifly. It flew.
Ilipepea. Ilipeperuka.
Engine ya Vitz.
Inspector Malwa.
Watu waligundua Inspector Mwala ni fun kuwatch, waka stick to it.
And then they stuck to it.
Like they don't know anything called entropy. Entropy. Things will die out, bwana. You need so creative.
15 years down the line.
Selina imekuwa boring. Like, why is Tidy High still a thing? Like, let these things retire.